Kati ya vitu ambavyo vinakatisha tamaa sana kwenye maisha ya kiroho ni pamoja na kuchelewa kujibiwa maombi yako. Na hiki ni kitu ambacho kinawakosti watu wengi, ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana, na huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapitia hii changamoto na unajisikia kabisa mpaka una feel kukata tamaa, unajisikia kuvunjika moyo, hujisikii kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa na mlolongo ama umekuwa na listi ya maombi mengi sana, lakini huenda yanajibiwa machache ama hayajibiwi kabisa, ama yanachukua muda sana kujibiwa. Kwa nini? Ni moja kati ya swali ambalo pia umekuwa nalo na linakupelekea mpaka kuchukulia maombi ni kitu cha kawaida, linakupelekea mpaka kuchukulia maombi kama sio priority tena kwako, kama sio kipaumbele tena kwako. Kwa nini? Kwa sababu ya matokeo. Matokeo yamekuwa sio mazuri. Na nataka nikwambie tu, huo ni mtazamo wako na hayo ni maono yako, lakini ukweli ni kwamba kati ya vitu ambavyo unatakiwa uwekeze sana ni kwenye eneo la maombi. Kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiachilia miujiza na ishara nyingi sana kwenye maisha yetu ni eneo la maombi. Maombi ndo kitu pekee ambacho kinafungua mbingu, anga, na Mungu anatenda kwenye maisha yetu. Maombi ndo kitu pekee ambacho kinatengeneza mawasiliano kati yako na Mungu. Maombi ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikamshtua Mungu na akatengeneza mazingira ya kukusaidia. Maombi ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikatengeneza mawasiliano kati yako na Mungu. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo haupaswi kabisa kuvichukulia kawaida ni kwenye eneo la maombi. Maombi ndo means of communication, ndo njia ya mawasiliano kati ya wewe uliyeko duniani pamoja na Mungu aliyoko mbinguni. Mawasiliano pekee ambayo huwa yanafanyika na yamethibitishwa na mbingu ni mawasiliano ya maombi. Kwa hiyo unapoomba, manake unawasiliana na Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Sasa kwa nini maombi yako sometimes yamekuwa na changamoto? Kwa nini maombi yako yamekuwa hayajibiwi? Kwa nini maombi yako yamekuwa hayana thamani mbele za Mungu ama hayafiki popote? Ni kama maombi yako yanafika tu darini kwako, ni kama maombi yako yanafika tu kwenye paa la nyumba yako, lakini hayaendi popote. Ni kama unahisi kabisa Mungu kama hanisikii, nimebaki kuwa mtu wa kawaida, nimekuwa ni kama nimekuwa mtupu sana, nimekuwa mkame sana. Na watu wengi sana mmekuwa mkija madhabahuni mnasema hii hali ya kutojibiwa, naomba sana sijibiwi, inanipelekea mpaka nguvu ya maombi inapotea. Nataka nikuibie hii siri. Nguvu ya maombi mara zote huwa inapatikana pale maombi yanapojibiwa. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Yaani huwezi ukawa na nguvu ya maombi kama maombi yako hayajibiwi. Hauwezi ukapata nguvu ya kuendelea kuomba kama unachokiomba ama ulichokuwa unakiomba mara zote na miaka yote hakijajibiwa. Always kama haujibiwi hauwezi ukapata nguvu ya kuendelea kuomba. Natamani nikupe mfano wa kawaida kabisa ya kwamba una apply kazi kwenye makampuni mbalimbali ama kwenye maofisi mbalimbali, zaidi ya kampuni ama zaidi ya ofisi 10, 15, ngapi, una apply tu, unaomba tu na haujawahi kujibiwa hata moja. Ukisikia kuna ofisi nyingine imefunguliwa ya 20, sio rahisi ukapata msukumo ndani yako ku apply kazi. Kwa nini? Kwa sababu unatembea na historia, unatembea na kumbukumbu ya yale ambayo yamepita. Umeapply kampuni 19 na haujapata kitu. Hautegemei kama hii kampuni ya 20 inaweza ikaachilia majibu kwako. Kwa hiyo ni kama tu maombi yalivyo. Umeomba sana na haujawahi kupata kitu, unapoteza ile morali ya maombi, ile nguvu ya maombi ndani yako inapotea. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Nataka nikusaidie. Kwenye madhabahu ya siri za Biblia tupo kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu na mawasiliano yetu, ili tuendelee kushauriana kiroho ama kuombeana ni 0758 70 8804, 0758 70 8804.
Umelia sana ukawaza moyoni ya kwamba Mungu eti amekuacha, sababu maombi mengi umeomba na hakuna hata moja ulilojibiwa. Umehangaika, huoni msaada, na jaribu lako